إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naiusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyote mnaoisikiliza sauti yangu juu ya kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaha wasiyatu Allahi fil awwalina wal akhirin, kwani kumwogopa Allah ndiyo wasia wa Mwenyezi Mungu aliowahusia waliokuja kabla yetu sisi, na sisi pia tukapewa wasia kama huu, kama alivyolithibitisha hili Allah tabaraka wa taala pale aliposema walillahi ma fi samawati wa ma fil ard walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ndugu wapendwa wa Kiislamu, kumwogopa Allah ndiyo wasia wake yeye Allah aliyokwenda kuwahusia waliokuja kabla yetu sisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kutupa wasia huu tushikamane nao, na ndiyo njia ya mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Ikiwa wataka kufaulu ni pale utakaposhikamana na takwa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo utaweza kufaulu katika dunia yako na akhera yako.
Vile vile wasia wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wasia wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliyokwenda kutuhusia. Ukisoma hadith ya Irbadh bin Sariya, Irbadhi asema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idhatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda kutupa sisi mauidha, mauidha ambayo alipotutolea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliweza kugonga vifua vyetu na mpaka ilipelekea mato yetu kutokwa na matozi. Irbadh bin Sari asema tukamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaannaha mau'idhatun muwaddi, haya mauidha unaotupa leo ni kana kwamba ni mauidha ya wewe kutuaga, hauko tena ulimwenguni. Faausina ya Rasulallah, ikiwa ndiyo safari yako ya mwisho, basi twakuomba utuatie wasia ambao tutaweza kushikamana nao. Na hapa hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa wasia kama huo, akasema fausikum bitaqwa Allah was-sam'u wat-ta'a, na wausieni juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia na wausieni juu ya kuwasikiliza viongozi wenu. Biidhnillahi alkarimu ayuha alahibba, namuomba Allah kwa unyenyekevu juu ya mimbari kama hii, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi minal muttaqina insha Allah. Ama maudhu nitakaozungumza katika khutba yangu ya leo, nitazungumzia hubu shuhra wa riyasa. Fa inna min amradhi allati yanbaghi lilmu'min an yafirra minha maradhu shuhra wa riyasa, fa inna hadha mimma yuaddi ila madhallatin. Hakika ugonjwa huu ayuha alahibba unampaswa kila Muislamu kuweza kuukimbia, kwa sababu ni ugonjwa mbaya mno. Ugonjwa huu muombe Allah tabaraka wa taala asiwe ni mwenye kukupatia kwenye kiwiliwili chako, na unapouona ugonjwa kama huu uweze kuukimbia kwenye maisha yako. Ni ugonjwa gani huu ayuha alahibba nauzungumzia? Ni maradhu shuhra wa riasa, ni ugonjwa wa mtu kupenda umashuhuri na mtu kupenda uongozi. Huu ni ugonjwa umeenea hasa katika safu za maduat. Imekuwa kila mmoja ataka yeye umashuhuri kumliko mwingine, bali waliyadhu billah, hadi imefikia pabaya mpaka mtu yuko tayari kutafuta umashuhuri mpaka akawa yuko tayari kumdharau yule aliyekwenda kumsomesha. Hili lipo ayuha alahibba, na ni ugonjwa mbaya huu mno ambao lazima tuzungumze katika manambiri zetu, kwa sababu fa inna hadha mimma yuaddi ila madhallatin, hili litampelekea mwenye kuwa na ugonjwa huu kuja kwenye udhalilifu na utwevu. Utakuja kudhalilika kwa kuwa wewe uko mbio juu ya kutafuta umashuhuri katika ulimwengu kama huu. Lakini angalia wema waliopita, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na daiman wa abada, sisi tukitaka kuishi vizuri tujaribuni kuwaigiza wema waliopita.
Ndipo mmoja mwenye hekima akawa yuwazungumza maneno ya kuweza kutuhimiza sisi kuwaigiza wema waliopita, kwa sababu kule kuwaigiza wao ndiyo ndia ya kuweza kufaulu. Ndipo akatwambia, tashabbahu bilkirami in lam yakunu mithlahumu inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni na wema japokuwa hamutokuwa mfano wao, lakini jifananisheni na wao. Kwa nini? Hakika kujifafanisha na mwema ndiyo ndia ya kuweza kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Angalia wema namna walivyokuwa. Ulama watuambia kanu yafiruna minashuhra wariasa, watu wema waliopita walikuwa wakikimbia kwenye maisha yao ugonjwa wa kutafuta umashuhuri na uongozi, imma fi umuri dunyawiya, imma katika mambo ya kidunia, mambo tu ya kidunia ya kawaida. Waqad yuaddi dhalika fil haram, na huenda katika hayo mambo ya dunia ambao mtu yuwapigania nao kuyafanya ili apate umashuhuri, akaingia kwenye haramu. Kalmumathilina walmumathilat, kama haya tunayoyaona leo, vijana wa kiume wakawa hujifananisha kutoa mafilamu, wakawa hutekesha tekesha watu. Walfannanina walfannanat, na wengine wanawake wakawa hutoa mambo kama haya, eti mimi nafanya hivi, naitoa staili hii ili nipate kuwa mashuhuri kwenye ulimwengu. Haya yote ni mambo ya haramu katika ulimwengu na hayafai. Fahadha la yakhfa anna hadha haram, na hili halifitiki kwamba ni jambo la haramu. Mtu hafai kutafuta umashuhuri kwa mambo ya kiulimwengu kwa kupitia ndia za haramu. Fakaifa man yabhathu shuhra biddin, ikiwa kwa mambo ya haramu mtu kutafuta umashuhuri haifai, je, itakuwaje kwa upande wa dini? Mtu leo yuwatafuta umaarufu na umashuhuri eti kwa kupitia dini. Ndugu yangu Muislamu, kalilmi shar'i wa ta'limi, kama mtu kusomesha elimu ya sheria likawa lengo lake si kuelimisha umma, lengo lake ni kutafuta umashuhuri kwamba mimi nafundisha. Vile vile wakadhalika alkitaba, na mtu akawa yuwatafuta umashuhuri kwa kutumia ndia ya maandishi, kwamba mimi ni mwandikaji bora katika ulimwengu, hakuna mfano wangu, akawa na nia kama hiyo. Walkhitabatu ala almanabir, na mtu kutafuta umaarufu kwa kupitia khutba juu ya mimbar. Natafuta umaarufu mimi kwa kupitia ndia kama hizi. Na haya yote ayuha alahibba ni mambo yaliyokwenda kukatazwa. Bal hadha al-amr, bali wanazuoni watuambia jambo hili la kutafuta umashuhuri, kad yuaddi hadha al-insan, linampelekea huyu mwanadamu, walaisa lahu inda Allahi shay, atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hana chochote. Kwa nini hana chochote? Kwa sababu lengo lake yeye alikuwa akitafuta umashuhuri peke yake duniani, hakuna ikhlas kwamba hili jambo mimi nalifanya kwa kutarajia malipo na thawab mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia jambo hili lilivyokuwa zito, ayuha alahibati alkiram. Yapitie maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, utaona uzito wa jambo kama hili. Lipi? La mtu kujitafutia umashuhuri na kuwania uongozi.
Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man labisa thawba shuhra, yoyote mwenye kuvaa vazi la kujitafutia umashuhuri na kuwania uongozi hapa duniani, hatari yake iko wapi? Albasa Allahu yawma alqiyama madhilla, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mja kama huyu atakwenda kumvalisha nguo ya udhalilifu. Itakoma hapo? La. Kisha Mtume akasema thumma ulhiba alayhi nara, kisha atakuwa mwenye kutumbukizwa ndani ya moto. Kosa gani amelifanya mpaka yuwatupwa ndani ya moto? Kwa maana yeye mbio zake ulimwenguni alikuwa ni mtu yuwatafuta umashuhuri ili apate kujulikana ni mtu mashuhuri ulimwenguni, na la zaidi na la kusikitisha akaiwapitia katika dini. Yani wewe watafuta umashuhuri kwa kupitia dini ya Allah tabaraka wa taala, hili litakupelekea kupata adhabu na kutupwa ndani ya moto. Haya ndivyo alivyokwenda kuzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ayuha alahibati alkiram, wakadhalika fi ta'lim, na vile vile hili jambo la kusomesha, mtu akawa yuwasomesha lakini ikawa nia yake yuko katika ndia ya kutafuta umaarufu na umashuhuri. Asema fahadha mimma la yanfa'u al-insan. Wanazuoni wasema mambo haya hayamletei manufaa ya aina yoyote mwanadamu. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno mazito kwa yule ambaye ataketi asomesha watu ili kwa kutafuta umaarufu, hutafuta umashuhuri kwa kupitia kusomesha. Mtume akasema man talaba alilma liyubahi bihi alulama, yoyote mwenye kutafuta elimu au akaketi akawa utafuta elimu lengo lake liyubahi bihi alulama, ataka kushindana na wanazuoni. Mimi nasoma nataka nimchallenge mwanachuoni fulani. Au liyubari bihi sufaha, au akawa yuwatafuta elimu kwa lengo la kushindana na wajinga. Au liyasrifa bihi ujuha nnasi ilayhi, au yuwatafuta elimu ili apate kuteka nyuso za watu, watu wote wao wakimwangalia yeye kwamba yeye ndiye msomi kuliko wengine. Natija ya mtu kama huyu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema adkhala Allahu nara, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuingiza motoni. Jambo zito ndugu zangu Waislamu, ni ugonjwa huu umetapakaa hasa kwa maduati wa dini. Watu watafuta umaarufu na umashuhuri kwa kupitia dini, na ambalo hili la makosa. Ayuha alahibati alkiram, yasikilizeni maneno haya ya huyu mwanachuoni anaitwa Al-Bashir Al-Hami rahimahullahu ta'ala. Al-Bashir Al-Hami rahimahullahu ta'ala asema maneno haya: la ahadun ahabba an yu'rafa illa dhahaba dinuhu waftadhaha, hakuna yoyote yule ambaye atapenda kutafuta umashuhuri kwa ajili ya dini, kwa kupitia dini ya Mwenyezi Mungu Subhana, illa dhahaba dinuhu, isipokuwa dini yake itapotea, waftadhaha, na yeye mwenyewe atafedheheka. Dini itapotea na wewe mwenyewe utafedheheka. Kwa nini? Kwa kutafuta umashuhuri kwa kupitia dini. Na leo ndugu zangu Waislamu, haya yapo kwa kila aliyetafuta umashuhuri kwa kupitia dini, leo amekuwa yuwafedheheka.
Na leo amekuwa vile vile hana thamani na dini imekwenda kumpotea. Twaweza tukasema vipi dini imempotea mtu kama huyu? Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la imana liman la amanata lah, hana iman Muislamu aliyekwenda kukosa uaminifu. Kisha Mtume akaendelea, wala dinan, wala atakuwa hana dini mtu gani? Man la ahda lah, yule ambaye kwamba hana ahadi. Sasa watizameni hao ambao kwamba leo watafuta umaarufu na umashuhuri kwa kupitia dini, uaminifu wako nao, ahadi wanazitekeleza. Utakuta subhanallah, kila mara ni kesi zao za kukosa ahadi. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Lakini haya ndugu zangu Waislamu, tumekwenda kuyafumbia mato, hatukuyapitia. Ndio ukaona sisi mbio zetu tuko katika kutafuta umashuhuri tu kwa kupitia dini, lakini hilo la umashuhuri la kufanya wewe dini kukupotea, na dini imekupotea, umekosa uaminifu, dini imekupotea, umekosa ahadi. Ndipo utamuona mtu jitokeza kwa ushujaa na kwa kifua, mimi niko hapa kama Masjidi Rahma, basi biidhnillahi alkarim nitahakikisha msikiti wote umepigwa rupea na umekuwa msikiti wa kisawa. Lakini baada dhalika akitoka, hata akiulizwa kwa simu hataki kupokea nini lile alilizungumza lile, kwa maana alizungumza kwa kutafuta umaarufu, hakuwa na ikhlas, hakumweka Allah mbele juu ya jambo kama hili. Na huu ni ugonjwa upo ndugu zangu wa Islam, umeingia hasa sisi kwa maduati, na Mwenyezi Mungu atusalimu salamu. Wakadhalika qala al-Qadhi al-Iyadh rahimahullah. Qadhi al-Iyadh Allah amrahamu, na yeye asema ma ahabba ahadan ar-riasata, hakuna yoyote aliyekuwa akikimbilia uongozi na kutafuta umaarufu illa hasada, isipokuwa kwanza mtu huyo atakuwa ni hasidi. Jambo la kwanza atakuwa ni hasidi juu ya kuwahusudu wenzake. Wabagha, na mara nyingi atavuka mipaka ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho watatabaa uyuba nas, na atabaki kufuata aibu za watu mitaani. Atakuwa akitafuta aibu za watu kuzitangaza. Kwa nini? Kwa sababu dini imemponyoka kwenye maisha yake na hajui ni jambo gani ambalo kwamba analolifanya katika ulimwengu kama huu. Maashara alahibati alkiram, dhakara sallallahu alayhi wasallam fi sahih, ametaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kwa kusema awwalu man tus'aru bihi an-naru yawm al-qiyama thalathatun, watu ambao wa mwanzo watakaovurumizwa kwenye moto, Mtume asema ni watu watatu. Watu wa kwanza watakaovurumizwa kwenye moto ni watu aina tatu. Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rajulun istushhida fi sabilillah, ni mtu ambaye alikufa shahid katika ndia ya Allah, atakwenda kuvurumizwa motoni. Ni jambo la kushangaza bila shaka. Shahid amekufa katikati ya vita, kisha yawe malipo yake ni moto. Na kama tunavyojua vita katika jihad ni jambo adhim, vipi mtu atakuwa mwenye kulipwa moto? Kisha wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allama, wa pili huyu atavurumizwa kwenye moto kwa kuwa yeye alijifundisha na akaketi akawafundisha wengine. Watatu, wa rajulun wasa'ahu Allahu alayhi almala, Ni mtu aliyekunduliwa na Mwenyezi Mungu mali, fa anfaqahu fi wujuhi alkhair, akaiwatoa mali ile katika ndia za khair. Akisikia pale kuna tabu anakuwa mwenye kupeleka. Bila shaka ukiangalia matendo haya matatu ni matendo yaliyo bora mno, bali la kushangazwa kwa nini mtu ahukumiwe moto. Angalia huwa kwanza, amepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, anakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia Mwenyezi Mungu, vipi mimi utanitia motoni na hali ya kuwa mimi nilipigana kwa ajili yako, hata kutiltu, mpaka niliuliwa. Mwenyezi Mungu amwambia, wallahi kadhabta, wewe ni mrongo, wewe hukupigana kwa ajili yangu mimi, hakika wewe ulipigana liyuqalu annaka jarih, wewe ulipigana kwa kutaka kuonekana wewe ni mtu shujaa, na lako lilikuwa la sifa, watu wakusifu. Hilo ushalipata duniani, watu washakutaja kwamba fulani ni shujaa, lako wewe ni lile la ushujaa ndio umelipata. Ni hasara, si hasara kubwa, ndugu zangu Waislamu. Kisha anakuja huyu wa pili, na yeye asema fayaqul, na yeye amwambie Mwenyezi Mungu, alimtu nnasa, mimi nilikuwa kazi yangu ni kuketi kuwasomesha watu, nikiwafundisha dini yako, na nililitolea hili maisha yangu mpaka leo kuja kwako. Mwenyezi Mungu amwambia, kadhabta, wewe pia ni mrongo. Innama anta taallamta liyuqal annaka alim, wewe ulisoma ili upate kusifiwa kwamba wewe ni msomi kumliko mwingine. Ulitaka ule umaarufu na umashuhuri kwamba wewe ni msomi kuliko mwingine, na hili tayari lishatangulia ulimwenguni, watu wamekwenda kukutaja, na leo adhabu yako ni kuingia motoni. Na watatu ni yule ambaye asema, mimi nilikuwa mwenye kutoa kila ninapokuwa ni mwenye kuona mtu ana shida na ana tabu, lakini Mwenyezi Mungu amwambia, wewe pia ni mrongo, hakika wewe ulitoa ili watu wakuseme kwamba fulani ni mtoaji mno, fulani apenda kutoa, hakuna zaidi ya fulani. Kwa hivyo, ayuha alahibati alkiram, haya ni mambo mazito twataka tuyazingatie kwa kina. Sio jambo tu ulifanye kwa kutafuta umashuhuri na kutaka kutajika, ni hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo wema wakawa walikimbia hili, ndugu zanguni Waislamu. Fakana salaf, walikuwa wema, ala rasihi nabii sallallahu alayhi wasallam. Tukizungumza wema waliopita, kiongozi wao ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akikimbia jambo kama hili la kutafuta umashuhuri na la kutaka kujulikana na watu. Wanazuoni wasema fayati al-arab, wakati mwingine tulikuwa tukiketi, akija mbedui kutoka majangwani, fayasalu rasul, akija akimuuliza mtume, mtume yuko wapi? Akimuuliza hasa hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akija akisema man minkum rasulullah, katika nyinyi ni nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Hajulikani. Mpaka mtume ainua mkono asema ana rasulullah, mimi niko hapa, ndiye mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita, lakini subhanallah, ugonjwa huu umeenea wa kutafuta umashuhuri. Kila mmoja ataka umashuhuri, na lenye kusikitisha ni huyu mwenye kutafuta umashuhuri akawa mwenye kumdharau aliyemsomesha na aliyemtoa kwenye ujinga. Namuomba Allah tabaraka wa taala atuongoze katika njia ya sawa na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim fastaghfirullah.
Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa usalli wa usallimu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha an-nasu ibadallah, wa kadhalika dhakara ahlul ilm anna as-sahabata alladhina jahadu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hijjatul wada. Wamekwenda kutaja baadhi ya wanazuoni ya kuwa masahaba ambao walitoka wakaenda kufanya ibada ya hija na ikaitwa hijjatul wada pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wametaja kwamba walikuwa ni masahaba 100,000. Wa dhakara Ibn Salah, Ibn Salah na yeye akataja akasema kwamba wale masahaba waliotoka kwenda kufanya hijjatul wada na Mtume walikuwa ni 400,000. Lakin Hafidh Ibn al-Hajar rahimahullahu ta'ala, ma shiddati ilmihi wa diqqati ba'thihi, Ibn Hajar kwa uzito wa bahthi aliyokuwa akiifanya na juu ya kutafuta elimu yake, amekwenda kutaja kwamba walikuwa ni masahaba 8,000 peke yake. Ibn Hajar ametaja kwamba ni masahaba 8,000, lakini kina Ibn Salah wametaja kwamba ni 100,000 na wengine wakataja ni 400,000. Suala ni hili, aina albaqun, hawa waliobakia wameenda wapi? Ni kwa maana ni masahaba waliotoka kwenda kuifanya ibada hii hali ya kuwa walijificha, hawataki kujulikana. Huu ndio ukweli wa mambo. Walijificha, hawakutajwa majina yao, kwa maana wao hawakutaka kutambulikana. Na hii ndiyo dini, ndugu zangu wa Islam. Illa khawfan mina shuhra, isipokuwa kwa kuogopea jambo hili la kutafuta umashuhuri. Wakadhalika undhuru ila rusul, vile vile ndugu zangu wa Islam, tizameni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kathirun, mitume alikuwa ni wengi mno waliotumwa hapa ulimwenguni, ambao mitume ndiyo viumbe waliokuwa bora waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakin lam yudhkar adaduhum fi kitabillah illa adadan yasira, idadi ya mitume katika Qur'ani iliyokwenda kutajwa ni idadi ndogo, 25 peke yake, na ambapo mitume walitumwa wengi kweli kweli. Wanazuoni wasema hili pia ni kuonyesha kwamba khaufan mina shuhra, liliogopewa vile vile la kutafuta umashuhuri katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia na maneno ya al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala akisema maneno haya. Maneno ya Imamu Ahmad asema, inni la atamanna al-mauta sabahan wa masahan inni qad bulitu bishuhra. Mimi Imamu Ahmad nilikuwa nikitamani mauti, yani tukue wakati huo huo pale ninapojijua kwamba mimi nimeingia kwenye ugonjwa wa kutafuta umashuhuri. Kijiona tu kwamba nimeingia kwenye ugonjwa huu wa kutafuta umashuhuri wa kutambulikana, nilikuwa naona fadhali niondoke ulimwenguni kuliko ugonjwa huu nitawale.
Vipi leo ndugu zangu Waislamu tuwe ni wenye kuupapia ugonjwa huu? Vipi leo Waislamu tuwe ni wenye kujitolea kwa hali na mali, lengo likawa twatafuta followers wingi, twatafuta support nyingi. Kwa jambo gani unalolifanya? Ndugu zangu Waislamu, ndipo ukaona waliopita barabara hii viburi vimekwenda kuwatawala, waliopita barabara hii dini wamekwenda kuiacha, kwa sababu ni ndia ambayo haikupeleki kwenye dini, ni ndia ambayo haikupeleki kwenye unyenyekevu wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na daiman wa abada tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kutuwafikia kwenye kila la kheri. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala asiran illa yassarta, wala maridan illa shafaita, ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.